Harmonize ameweza kuliingilia kati hili jambo na kumtetea mpenzi wake ambaye ni Kajala Masanja, jambo ambalo liliweza kumpatia ni kuweza kumpatia onyo dada yetu Irene Uwoya na kumwambia akae mbali na Kajala Masanja kwa sababu issue ambazo anazozifanya hata yeye alishaweza kuzifanya kipindi cha nyuma, na kama ametumwa basi aache haraka iwezekanavyo, kwa sababu anachokifanya ni utoto na watu kama yeye anamtafuta sana, kwa sababu anaonekana sio mtu muelewa na sio mtu anatamani kuweza kuona maisha ya watu wengine yakiwa katika misingi imara, bali shida yake ni kutaka kubomoa na kujifanya rafiki mwema kwa dada yetu Kajala. Hivyo mimi naelewa kila kitu, mimi ni mtu mzima japo mmenizidi umri, naelewa ni kitu gani ambacho mnachokifanya. Kajala ni mtu mpole, hahitaji maneno mengi, lakini anaumizwa na hiki ambacho mmekuwa mkikitenda. Mara zote amekuwa akilalamika na kusema wacha tuone mwisho haya yote itakuwaje. Anaendelea kuwapa muda, lakini bado mmeendelea kuweza kumchokonoa kwa namna yoyote ile ambayo nyi wenyewe mnaweza. Hembu mpumzisheni huyu binti na yeye aweze kukaa kwa amani na furaha katika maisha yake. Ifike kipindi kila mtu aweze kutambua mipaka yake na heshima yake kwa namna moja ama nyingine. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hiki, na Harmonize ameweza kuonesha nguvu yake juu ya haya ambayo yanayoendelea. Naona kabisa hapa akiendelea kuzubaa kuna vitu ambavyo haviko sawa, na itafika kipindi mke wake atatupiwa shutuma nyingi sana juu yake yeye. Hivyo anaona ni vyema akaingilia hili mambo kati ili kila kitu kiweze kuwa sawa kama vile ambavyo ilivyokuwa awali. Bwana, mambo ni mengi sana juu ya hiki ambacho kinachoendelea sasa. Mimi naomba nikukumbushe kitu kimoja, kama ndo mara yako kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.